Tumecheza mpira vizuri na timu vizuri na Gamondi bonge la kocha. Mimi nasema kitu kimoja tu. Engineer, huyu Gamondi huyu amuongeze mkataba mrefu huyu. Huyu akaenda timu kama alivyokaa na yule Mokwena yule. Mimi nawaambia viongozi wangu, mpeni mkataba mrefu Gamondi, akae na timu na yeye kama alivyokaa Mokwena, alafu mumwambie mchezaji wote anayemtaka yeye aseme. Unaona bana? Yaani wao msimpangie pangie. Yaani aseme ili sisi misimu mitatu mbele minne mbele bara lake itakuwa kubwa barani Afrika. Mimi nakwambia kama tujaleta kombe hapa Afrika sisi wa kwanza sisi. Sijui labda Mwenyezi Mungu tu alitegalika. Lakini ukienda mchezo wa jana tumecheza mpira mzuri sana, tumelizika wana Yanga, tunajinasibu, wale wamecheza mpira na wao vile vile Mamelodi mzuri, walikutana watu wawili ambao wenye kuposition mpira sawa sawa. Wote wanapiga mpira chini, hakuna anayepiga mpira juu. Wote walikutana watu wawili wenye mifumo inayofanana, lakini walikutana watu wawili wenye kila mmoja wapo ana mbinu yenye akili anayejua yeye mwenyewe. Umeelewa vizuri? Kwa maana hiyo pale ndio kitu ambacho kilichokuwepo, kwa sababu Yanga ina defense. Yanga imecheza mpira kwa mikakati. Baada ya pale Gamondi kipindi cha pili akaambia nendeni mkafunguke wanangu, chezeni mpira. Umeelewa vizuri? Ina maana ukacheza ule mpira wa Yanga sasa wanaotaka watu ukacheza kipindi cha pili. Ukacheza kipindi cha pili. Ball performance. Tumecheza kabisa mpira. Tumecheza kabisa mpira. Mpira ule sisi ule mpira nani kutubabaisha? Kama majiant ndo hao. Majiant halali. Giant ndo yule. Si ndio wanasema? Hao kina dada tuwezi kuhesabia hao ndio maitiai. Umeelewa vizuri? Sasa nani sasa kutubabaisha sisi? Sawa? Kwa maana ni performance kubwa sana sisi tumecheza, ndugu mwandishi. Kwa maana ukiniambia mimi nimekaa kinyonge kuhusu mchezo wa jana, mchezo wa jana ni mzuri. Unaona bwana, mtengeneza nafasi, Mzize akapata nafasi, Aziz Ki kamwekea pasi ile maliza, lakini ndio hivyo Mzize inabidi kitu ambacho kimoja sasa hivi ninachoshauri mdogo wangu abaki bwana mdogo tu yule. Mimi kwangu mimi mdogo. Unaona bwana. Ninachoshauri kitu kimoja tu. Anapofika ndani ya goli awe mtulivu. Namshauri iko kitu. Anapofika ndani ya goli awe mtulivu. Yaani asiwe na maamuzi. Kuna kweli kuna sehemu unabidi uwe na maamuzi ya haraka yenye usahihi. Ukiona sehemu maamuzi yako basi yawe na utulivu. Ukiona maamuzi ya haraka basi yawe ya utulivu zaidi wa haraka, kichwa chako kiwe kisensi. Unaona bwana? Lakini ninachotaka kumwambia awe mtulivu anapofika ndani ya box, awe mkatili, kwa sababu nafasi nyingi anazipata. Kule kapata nafasi, huko kazipata nafasi. Watu watajiuliza kwa sababu gani Mzize anazipata nafasi. Umeelewa vizuri? Anazipata nafasi nzuri Mzize kwa sababu kuna vitu vingi vya kuelezea vya kufika vile ambao Mzize kwa sababu gani anazipata nafasi za bure. Unaona bwana? Lakini awe mkatili. Mimi namshauri awe mkatili bwana mdogo. Bado ni mchezaji sasa hivi tunasema mdogo, lakini kwa Mzize alipofikia sasa hivi ni mkomavu. Mzize alipofikia sasa hivi ni tayari anaenda kwenye kukomaa. Fainali kacheza, hakuna kitu kigumu kama kucheza fainali. Unaona bwana? Mechi zote za msimu uliopita kacheza. Ilikuwa anaanza yeye, Musonda bench. Ilikuwa anacheza yeye, anaingia Musonda. Ilikuwa anatoka Musonda, anaingia yeye. Kwa maana hiyo mechi ndo hawa hawa. Unaona bwana? Aliyokutana nayo hapa ndo hao hao, ndo wachezaji wakubwa hao hao. Kwa maana hiyo sasa ukiniambia kwenye ukomavu Mzize anaenda, sasa hivi ana miaka kibao. Umeelewa?
Sawa mzee Kilinge.
Miaka ile ndio akufanya kitu.
Sasa ile kauli yako ya tunaiheshimisha nchi, tunampa heshima mama, au ndo matokeo haya heshima imepatikana?
Ndugu yangu, ndugu mwandishi, heshima imepatikana. Umeona mpaka mbunge, mpaka waziri wa michezo. Umeona bwana, mwana FA mwenyewe Simba, lakini kasema hivi, kakaa kwenye uongozi wa serikali manake. Yaani pale jangalia Simba na Yanga. Kasema Yanga Sports Club, andikeni barua ya malalamiko hata kama haitabadilishwa haitabadilishwa hapa matokeo, lakini maana yake tusikae kinyonge. Mwana FA mwenyewe ina maana heshima, mmeleta heshima. Ina maana Mwana FA mwenyewe katwiti. Umeelewa vizuri? Ni heshima ile kwamba Yanga Afrika sio nyonge, kama ulivyo uongozi wa mama sio kinyonge. Uongozi wa mama ni uongozi sipavu, ni uongozi wa mikakati, ni uongozi ambao kila idara iko sawa. Mama anapiga mwingi na Yanga Afrika inapiga mwingi. Mama tumemheshimisha. Mama analeta heshima kubwa kwenye taifa hili, nje ya nchi na ndani ya nchi. Unaona bwana, miundombinu mingi mama kaileta. Umeme tayari hapo unawaka sasa hivi, ujue umeme wa hapa wa Rufiji, mambo tayari kila kitu. Ina maana shida zile zote. Anajenga viwanja hapo vya mpira, AFCON inakuja hapo kukung'utwa hapa. Sio mchezo, sio matokeo madogo hayo.
Unaona chani na kuja kumuta hapa. Umeelewa? Ukienda katika vitu vingi, ina maana mama nje ya nchi anaenda kuingia mikataba ya maana. Unaona bwana akishusha pale bandari pale mambo ya, kama yani kama bandari ya kisasa akiweka pale. Maana yake mama anapopiga mwingi na Yanga Afrika tunaopiga mwingi hivyo hivyo, tunaenda nao sawa. Anachokitaka mama aheshimishwe katika nchi yake na sisi tunamheshimisha kama vile. Ina maana hata mwenyewe akikaa kwenye TV huko anaangalia, anajua Yanga Afrika hapa imedhulumiwa tu. Anajua kabisa hapa Yanga Africa Sports Club vijana wa Afrika wamedhulumiwa tu. Maana yake ina maana yake kama vile nilivyosema, tunamheshimisha mama, tunamheshimisha kweli mama na tumempa heshima kweli kwa sababu timu yake haijatoka kinyonge. Waliofungwa wamefungwa madunduka nje ndani. Sisi tumeenda tulisema kutupa nauli mama hajakosea kutoa nauli kwa Yanga Afrika kwa hapa wale vijana wasafiri na jeshi la ardhini lingine la anga. Kweli tumevamia kambi vizuri mama. Mama, kazi uliyotutuma tumeenda kufanya vizuri. Ila sasa wazandiki na wanafiki na wafezuli na wabezuli ndio waliofanya vitu hivyo kutufanyia sisi vitu vya hovyo. Kwa maana mama, tumekufanyia kazi vizuri na mama tutakuwa na wewe, tutapiga mwingi sana na tutakuwepo katika idara hii. Hii yaya mambo niliyosema kwamba mama tunampa heshima, tumempa heshima kweli. Mtoto wote ukimwona ana akili sawa sawa, ana akili nyingi, huyu ndio mpe chakula, mpende, si mtoto wako. Lakini huyu aliyokuwepo anaonyesha mifano, anaonyesha kila kitu. Huyo mwendelezo, naambia endeleza vipaji. Mama anaendeleza vipaji, kutupa sisi na ule hajakosea. Hawezi kumpa dunduka anayefungwa huku moja hapo akaenda kuchaguka mbili. Inawezekana wapi? Kolo wewe unapigika huku unapigika. Huyo mtoto anaitwa Feria.